Haleluya, haleluya. Unajua Mungu jinsi ambavyo ametuumba sisi, tumeumbwa kwa thamani kubwa sana, na ile thamani ambayo tumeumbwa nayo ndiyo ambayo inathibitishwa na wokovu. Amen, inathibitishwa na wokovu ambao sisi tukiwa tumeupokea ndipo Mungu anapojithibitisha pia kwa kile ambacho tunachokiomba kwake. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uvishughulikie na hiyo vitu viwe sehemu ya sadaka kwenye maisha yako. Amen. Viwe sehemu ya sadaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo sadaka usipoitoa, sio fedha kama ambavyo mnashaanza kufikiria, sio fedha ambayo mshaanza kufikiria, lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kuyatoa, na ya mambo ndiyo yatakuthibitisha wewe. Haya mambo ndiyo yatakupa kuendelea kulitunza lile taji ambalo umepewa na Mungu. Haleluya. Ufunuo 3:10 mpaka 11. 10 mpaka 11. 10 mpaka 11. Kuna mtu anisomea haraka.
3:10 Ufunuo.
Ndio.
Nasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami kulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Kwa kuwa yes Utoke katika saa ya nini? Ya kuharibiwa. Ndio.
Iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao ya nchi.
Ndio. Ndio. Amen.
11. Naja upesi, Shika sana ulicho nacho,
Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, yes,
asije mtu akaitwaa taji yako.
Asije mtu akaitwa nini? Akaitwa taji yako. Amesema shika sana hiki ulicho nacho. Amen. Kwa sababu saa itakuja utakaponyang'anywa ulicho nacho, na ukishanyang'anywa ulicho nacho ndipo utakuwa umepoteza taji yako. Mungu kile alichokupa kina thamani sana, na hicho ndicho ambacho anakitafuta. Ni sawa ambavyo tunapokwenda kazini, tunapotaka kuajiriwa ofisi nyingine, inawezekana ukawa na CV, ukawa umesoma sana, lakini wakawa wanahitaji kuangalia experience yako. Haleluya! Uzoefu ulionao kwenye kazi unaweza kukupa kazi nyingine ukafanya sehemu yoyote. Kwa Mungu pia anaangalia kile alichokijua ndani yako, sio wewe. Kile alichokijua ndani yako ndicho Mungu anachokiangalia, na akikiangalia hiki ndipo sasa ataanza kuangalia unaomba nini. Kwa hiyo Mungu atokupa unachokitaka nje ya alichokijua kwako. Siko umenielewa? Mungu hatokupa, yani wewe umeitwa kuwa mfalme, Mungu amekuumba kuwa mfalme, lakini leo ni mkulima. Haleluya! Mungu hatokupa vile ambavyo angekupa ukiwa katika nafasi yako. Ulipopoteza tu, kuna mambo yamebadilika, umeanza kuwa kinyume na maisha yako. Ulipoanguka tu ukatolewa kwenye kusudi, hata maombi yako unayoomba hayawezi kwenda kama huyu ambaye yuko kwenye kusudi. Tuko pamoja? Haleluya! Kwa kuna mambo sasa ambayo unatakiwa kuhakikisha kwamba neema ambayo Mungu amekupa usipoteze kwa namna yoyote, uikumbatie ile neema, ukae nayo, na hii neema ndio itakao kupeleka kula ambako unataka kwenda, kwa sababu Mungu anaitazama sana hiyo neema, na ukipoteza, manake malengo ya wewe kuwepo hapa duniani tayari yamelika. Kuna kitu hautawahi kukiona tena, vitaanza kuja vitu ambavyo vinaambatana na wewe ambavyo sio vya Mungu tena, bali vipo katika hii dunia ili kukumaliza kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa sadaka ambayo unatakiwa kuitoa Andika sadaka ambayo unatakiwa kuitoa, na unatakiwa kuitoa kweli kweli. Hii sadaka uitoe kabisa na iwe sehemu ya maisha yako, hata kama upo na nafasi aina gani hapa duniani, lakini sadaka ni kuitoa, maanake kuna sehemu itakupeleka. Namba moja ni unyenyekevu. Haleluya. Namba moja ni unyenyekevu. I'll train them then tutazikuta baadaye. Namba moja ni unyenyekevu. Namba mbili ni utii. Namba tatu ni maombi. Namba nne ni neno la Mungu. Namba tano tumeandika, tunakia muwe na haraka haraka kidogo. Namba tano ni mtazamo unaoishi nao, mtazamo unaoishi nao. Namba moja unyenyekevu. Namba mbili utiifu ama utii. Maombi namba tatu. Namba nne neno la Mungu. Namba tano mtazamo unaoishi nao. Hivi ni vitu ambavyo wengi wamekwepana navyo kwenye maisha yao, na yamkini pia wanahisi wako navyo, lakini vimekuwa vina msaada kwa sababu hawavitoi kama sadaka. Haleluya! Hawavitoi kama nini? Kama sadaka. Na mwisho wa siku nini kinatokea? Kuna namna huwezi kusogea, yaani huwezi kwenda. Kuna sehemu utafika utakwama kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Unyenyekevu, utiifu, maombi, neno la Mungu na mtazamo ulionao ndani yako, unatakiwa kutambua ni mtazamo aina gani. Haleluya, haleluya. Sasa angalia ni namna gani umekuwa ukihangaika sana, lakini kuna kitu kidogo tu ambacho ukiwa nacho kinakupeleka sehemu. Tusimtafute huyu Mungu atupe, bali yeye Mungu atutafute kwanza atupate. Haleluya, tuko pamoja. Tusimtafute Mungu kwamba tunataka atupe. Hapana. Kumbuka tulishapotezwa na dhambi, tumeshapotezwa na uovu. Turuhusu Mungu atutafute, atupate, na ili atupate atukute tuna unyenyekevu, tuna utiifu, tuna maombi ndani, neno lake linatawala, tuna mitazamo chanya juu yake, sio juu ya dunia. Haleluya. Ukiwa mtu wa namna hiyo, nenda uombe maombi yoyote, hata ukiomba gari atakupa, hata ukiomba ndege atakupa. Mwanangu, subiri bado, ila nitakupa. Kumshawishi Mungu azungumze ni namna gani umekuwa naye. Kumshawishi Mungu akupe sio kuomba. Kuna vitu unatakiwa uwe navyo kabla ya kuomba, uvitimize, viwepo ndani yako, alafu then ndo uende sasa magoti, ambia Mungu, niko hapa. Haleluya. Sasa kuna watu wengine tumepoteza tayari taji ambazo Mungu alitupa, tumeshazipoteza, hatuko nazo tena. Sasa kama hauna taji hilo, hata unapokwenda mbele za Mungu ni twanga pepeta tu, eh? Unacheza sebene tu, hakuna kitu ambacho utakiona. Hapa ndipo wanasema oh, nimekata tamaa, makanisa siku hizi hayana nguvu tena. Makanisa yana nguvu, maana kanisa halijabadilika. Haleluya! Mungu wetu hajabadilika. Mungu wa Yakobo ni yule yule leo, Mungu wa Isaka ni yule wa leo, Mungu aliyemtumia Elia ni yule wa leo, ambaye anaweza kutumia na wewe pia, anaweza kujibu na wewe pia. Kama Mungu alisema na malaika Gabrieli, nenda kwa Maria umpashe habari, anaweza pia naye akaja kwako. Kwamba unataka kuniambia kwamba malaika Gabrieli alisema kwa Maria? Yupo analeta habari, ila kwa sababu unaishi maisha yako, unaishi kwa mtazamo wako, unaishi na unyenyekevu wako, sio ambao unatakiwa, eh? Haleluya! Unaishi na maisha yako, kwa ndo maana umekosa kila kitu. Uwezi ukafunuliwa, uwezi ukasikia, uwezi ukaona. Mtaishia kutupa sisi nafasi ya kuendelea kuwatazamia na tutawadanganya pia, maana sio vyote tunasema ni kweli, vingine tunaangalia, tuna shida, tunawapa uongo ili mtupe tule. Taelewa tu leo. Haleluya, yes. Kwa hiyo vitu vingine ubinadamu unatujana sisi. Sasa ili tusimkosee Mungu, hata wewe ambao unaambiwa ukiwa na Mungu utajua prophet kanidanganya.
Yes. Hey. Yes, kwa sababu mmeamua kumtenga Mungu, kumweka pembeni, na mkaamua kuja sasa kwamba sisi ndo watu wa Mungu afu nyie ni watu wa dunia. Kwa sisi ndo tunahangaika kwa Mungu, tunawahangaikia nyie. Nini kitatokea? Mtakula mawe, mtafunga mifungo, haina maana. Mtaomba maombi, hayana maana. Tutakuja kanisani kutimiza siku ya kuwepo hapa kanisani. Tutafika nyumbani tunaona ni mashambulizi tu, hatuoni kama kuna nuru inatokea, kwa sababu sadaka tunayotoa haifai kwa Mungu. Usidanganywe na mtu kwamba sadaka ni fedha. Fedha tu ni kitu kimeamliwa, kinatolewa, ni sehemu tu ya sadaka, lakini kuna sadaka zaidi ya fedha, ni wewe mwenyewe. Sadaka kubwa ni wewe mwenyewe. Hata Isaka akupeleka fedha, Ibrahim akupeleka fedha, alipeleka roho ya mtu mbele za Mungu, na Mungu alisema namtaka huyu, sitaki fedha zako. Alikuwa na sadaka. Sasa alishatoa sadaka fungu la kumi, manake alikuwa na pesa, alikuwa na vishilingi vilikuwepo, lakini Mungu hakuvitaka vishilingi. Utatoa sadaka nyingi sana, lakini usipojitoa wewe, sadaka yako ya fedha haina maana. Hamjanielewa? Haleluya. Utatoa sadaka nyingi sana, utajiungamanisha, utafanya kila kitu, lakini usipokuwa sadaka wewe kwanza, sadaka zako unazozitoa hazina maana. Siku hizi watu akija kanisani ni anamletea sadaka aposto, akimkuta mtumishi mwingine anaiweka mfukoni, hawezi kumpa mtumishi mwingine. Why? Kwa sababu we believe in people not in God. Tunaamini kwa watu, sio Mungu. Yaani tunaamini kwamba Mungu wetu tunamuona kwa aposto, au wengine wanamsaidia aposto. Haleluya. Ndio shida ambayo tunatembea nayo. Kwa hiyo mtumishi aliyesimama hapa afanyi kwa ajili ya Mungu, ili anafanya sababu nimemweka. No, haiko hivyo. Amefanya kwa ajili ya Mungu, na yeye ana kipengele chake cha kwenda kwa Mungu ili kuchunguza kazi yake ya leo. Sio Denis mimi je nichunguze. No, no, no. Hapana. Ni yeye anatakiwa kusimama sema, wow, Mungu, I've done it. Haleluya. Twende kwenye Biblia. Tuangalie unyenyekevu, utii, maombi, neno la Mungu, nini kinaendelea. Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Yes, Samueli wa kwanza 15. Nisomee 1 mpaka 3 haraka sana. Muda wetu ni mdogo sana leo. Ndio?
Samueli wa kwanza 15:1.
Ndio.
Nasema hivi. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme.
Wakati huo Ndio. Samueli anamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe nani?
Uwe mfalme.
Hiki kilishamliwaga na Mungu kabla ya Sauli kuwepo. Haleluya. Hiki kishafanya nini? Hata wana wa Israeli walipomtaka mfalme kutoka kwa Samueli, waliposema hasa watoto wako tunaona wote chenga, hatuoni mtoto wa kutuongoza hapa. Sasa tuamlie, sasa tutafutie mtu wa hapa asimame kama mfalme wetu. Haleluya. Samueli anaenda amekasirika. Mungu anaambia hapana, wasikilize na ufanye kile watakachofanya nini, watakachotaka kwako. Haleluya. Samueli naye hakusita, akamwambia Mungu, okay, do it. Mimi ni nani? Kwa Samueli akabaki kumsubiria Mungu amletee mtu, na Mungu akasema naenda kumtafuta mfalme wangu. Akaenda kwa baba yake Sauli, akapoteza punda, punda akapotea. Walipopotea Sauli na kijakazi, ndiye mtafuteni punda. Ndio njia aliyompeleka Sauli kwa mfalme. Maana baada ya hapo hatumuoni Sauli alijina, tunamuona Sauli as mfalme. Haleluya. Sauli alipokuwa mfalme, sikiliza, Sauli alipokuwa mfalme alikaa kwenye kiti chake as mfalme. Haleluya. Akaiongoza Israeli, lakini hakumpa nafasi Mungu. Ukichunguza vizuri, hakuna sehemu ambako tumemwona Sauli amekwenda kusema na Mungu, lakini tunamwona Mungu anamtumia Samueli kuleta taarifa kwa Sauli. Anasemaje hapo?
Nasema uwe mfalme wa watu wake,
Uwe mfalme wa watu wake, ndio
Israeli.
Basi sasa, isikilize sauti.
Basi sasa Isikilize sauti. Hii sauti inasikika kutoka kwa Samueli ambayo ndiye Mungu anasema. Anasema,
Sikiliza sauti ya maneno ya Bwana.
Ndiyo.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo haya, Amaleki walivyoitenda Israeli, jinsi walivyowapinga
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia Ndiyo, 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 yes,
hapo walipopanda kutoka Misri.
Ndiyo.
Basi sasa uende ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usimwa.